Na changamoto zinazochangiwa na umaskini kwa mwathiriwa anaishi na virusi vya ukimwi haswa kwa kukosa ajira imesababisha wengi kukosa fedha kuendeleza maisha bora. Alex Kasaine ambaye amekiri kuishi na virusi hivyo kwa zaidi ya miaka 17 amekuwa akiishi katika uwanja wa Ziwani, eneo bunge la Mvita, ambapo ndipo makao yake. Anawaomba wahisani wema kujitokeza ili kuinusuru hali yake na kumpa ajira. Mwanahabari wetu Njeri Masi aliweza kutembelea maeneo hayo na kukuandalia makala yafuatayo, makala ambayo yatakuwa yanakujia muda wote tu kuanzia sasa. Shukrani za dhati ndugu mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi. Jina langu ni Muhammad Mwandau na mtangazaji wa ishara ni Felix Otieno. Acha nikuache na makala hayo ya mwanahabari wetu Njeri Masi.
Alex Kasaine alizaliwa katika eneo bunge la Loitoktok, mahali ambapo alilazimika kuondoka baada ya mzozo baina ya mama yake na baba yake kuibuka, jambo ambalo lilipelekea kifo cha mama yake. Kutokana na hili, Alex alikimbilia usalama wake huku akimwacha dadake nyuma ambaye alilazimika kuolewa akiwa na umri wa miaka 12.
Kitu ya kwanza ni ndio nikuja moja kwa moja mpaka kwa story yenyewe. Mamangu alikuwa na shida moja, pande moja kuwa na nyole na yakuwa na jicho moja. So is paralyzed, eh? Wakati wa jua anafunga kitambaa na pia pande za miguu hakuwa anaweza kutembea vizuri. Kulikuwa na ugonjwa fulani ya kitambo watu wanasema kama Wamasai tunajua tunafahamu kama ugonjwa sijui wa ng'ombe zamani. So wakati tulikuwa tunatoa mahindi pale nyumbani shambani ndio tupeleke nyumbani, tulikuwa na majirani na mimi na sister yangu. Sasa my dad alikuja tu nyuma akamwambia mama na lugha, "Mbona mnafanya kazi polepole?" Sasa mama akamjibu na taratibu, kuna watoto hapa. Ndio baadaye sasa nikaona baba ameinua rungu akampiga mama kichwa, akampasua kichwa, na venye tumeona bongo, yani kichwa imepasuka hivyo, tukakimbia, hatukuweza kuzungumza na yeye. Na basi kwa hivyo ni kwamba mama alizikwa bila jeneza, alizikwa bila hata kuitwa mtu yoyote na kupata haki. Sasa ndio sasa mimi maisha ikawa namna hiyo, nikajipata Mombasa katika pilika pilika hapa na pale ya maisha. Nafikiri my sister ambaye ndiye ananifuata aliolewa akiwa na kama 12 years hivi, kwa sababu saizi ni mtu ambaye sasa mimi ni mtu wa 89 na ni mtoto ni mtu anifuata na ako na watoto 9. Sasa unaona kuna unyanyapaa fulani, haki ya kike ilifanyika pale, kuna unyanyapaa fulani ilitembea pale.
Alex anaeleza kuwa alifika katika maeneo ya Pwani hususan eneo la Diani ili kutafuta ajira na kwa bahati alipata kazi kama kijana wa usafi katika hoteli moja eneo hilo. Kwenye harakati za kazi, Alex alipatana na Mjerumani ambaye walianza urafiki kwa muda kabla mahusiano yao hayajakatika kutokana na kile anataja kama kuambukizwa virusi vya ukimwi.
So ndio sasa mwaka 2004 wakati nafanya kazi pale kwa Maribu Matiba kama cleaner tu kwa hoteli Safari Beach Hotel na Jandini Hotel Diani, nikapatana na mrembo mzuri Mjerumani. Sasa venye tulimeet na yeye hivyo kimapenzi tu, alikuwa clients wetu, tukatoka tukaenda Swahili Hotel. Wakati huo kulikuwa na Nakumatt, sasa iko opposite Nakumatt. Tukaspend kwa hoteli kama siku kadhaa hivi, kama mwezi na siku kadhaa. Ndio sasa wakati tulikuwa pale kuna spend kwa hoteli, nikahisi mkojo, ndio kwenda wakati na kwenda kukojoa kama kawaida, si mkojo ulitoka, kulitoka damu, ilikojoa damu, na nikaanza kuconfirm kwa mkono hivi, kuangalia, nikanusa hivi kama ni kweli. Basi nilipomuita ule Mjerumani alikuja tu na akachukulia simbo, aku comment kitu. Naam, kwa sababu baada ya kumuonesha hiyo, I remember hiyo siku ambayo nilimuonesha damu, niliumwa na kichwa siku 4. Ndio nikaanza kukumbuka kuna watu ambaye nimeshawaona ambaye wanaeleza watu venye hiyo ugonjwa venye inaweza kuja kwa njia ya kuuma kichwa, kuuma na kichwa, kwa njia ya kuuma na hata na pia kuuma, ama kama hali venye ilikuwa nakojoa damu venye kama venye nitangilia kueleza tangia hapo awali. Sasa ndio alipoenda nikaanza maisha sasa. Sasa kazi, kumbuka kazi niliacha kazi kwa ajili yake.
Mnamo mwaka 2004, Alex alithibitisha kuwa alikuwa ameambukizwa virusi vya ukimwi, jambo ambalo lilimvunja moyo sana, ila hakuwa na budi ila kukubali na kuanza matibabu. Kando na kuwa mwathiriwa wa virusi vya ukimwi na kukosa makao, Alex alijitahidi na kusomea kazi ya udereva na ambayo mpaka sasa bado hajapata ajira, jambo ambalo linamsikitisha sana kwani hali hii imefanya ngumu kwake kumudu mahitaji yake ya kila siku.
Naam. Naam, kweli ilikuwa tu ngumu, haikuwa tu rahisi, ilikuwa tu ngumu sana. Lakini wakati huo huo tu nakumbuka wakati huo huo nilipoenda hospitali ya tatu, sasa hospitali ya tatu Ambaye sasa kulikuwa na zile private mbili na ile ya serikali moja sasa ambaye sasa iko sehemu za Darling, huku sehemu za Diani. Sasa nikastuka sana na nikashangaa, nikajua maisha yangu sasa imeisha, nimeharibu ujana wangu, nikaanza kukumbuka hata nyimbo za kina Anyika, nyimbo nyingi sana nilianza kukumbuka. Na nikatamani hata kuimba ama kuwe na muziki hapo, pengine nipigiwe muziki at least kama nitapunguza msongo wa mawazo. Lakini hivyo hivyo tu nilisema maisha itaendelea, kwa sababu sehemu ambayo nimesaliwa na sehemu ambayo nimekuwa pia hivyo mpaka hiyo maisha je nipate. Sasa ambaye sasa ni mwaka 2004 sasa ndio nilijipata katika hali hiyo. Naam, mwaka 2004. Pia kwa sehemu ambayo nimetoka kulikuwa na watu ambao kulikuwa na watu ambao wanafahamu sana wako na hiyo ugonjwa, wanaishi, wana watoto, wameolewa, wengine wameoa hivyo. Na hapo ndio niliweza kusema kweli basi atafadhali hii kuliko kama ningefa.
Baridi na mbu, kuvamiwa na maafisa wa polisi, kukosa chakula ni baadhi tu ya changamoto wanazokumbana nazo katika uwanja huu wa Ziwani.
Na wale maskari baadaye walikuja kaanza kupiga watu hapa. Watu walipigwa hapa, watu wengine wakashikwa, kila kitu wakachoma hapa kwa madai kwamba kama juzi nakumbuka kulikuwa na wizi, inasemekana kulikuwa na 700,000 sisi imeibiwa majengo. Sasa nafikiri ni operation zao tu, lakini kulingana vile walikuja hapa, hapa si sehemu ya wahuni ama wala hapa si sehemu ya waizi. Hapa kuna walimu, kuna madereva. Kama mimi sasa naona kama sasa mimi ni dereva, niko na leseni kama hii, leseni hii, na wengine pia wasomi hapa. Lakini sasa yani ni kwamba walikuwa na kusudi tu kuja, walikosa sehemu ya kwenda kufanya operation zao, ndio wakajipata na sisi hapa. Ndio maana sasa nikaumia namna hii. Sasa kuna watu wengine hata wamelazwa sasa hivi kwa Makadara, wamefunjwa miguu. Kwa hivyo ni kwamba kusema kweli niko hapa sasa kwa muda, kwa miaka, na sio mimi tu, wengi. Sasa
Analilia wafadhili, serikali na wasamaria wema kuja kumsaidia kupata ajira ili aweze kujimudu kimaisha. Vilevile anaendelea kuhimiza vijana kujiepusha na anasa za kiholela ili kuzuia kupata virusi vya ukimwi. Ila anawahimiza kuwa iwapo watajipata katika hali kama yake, la muhimu ni kujikubali na kufuata matibabu kama inavyotakikana.
Na ile muda ambayo nimekuwa nikijua kwamba niko katika hiyo hali, niko na experience kamili, kana kwamba naweza kaa na mtu nikamuelezea, ili kama alikuwa na tabia kama pengine kama zangu, ama pengine mimi nilikuwa na tabia ambayo pengine nikapata hiyo ugonjwa pengine, ama kuna lugha na utaratibu na kwa undani zaidi ambaye naweza muelekeza kama hana na ni kijana mwenzangu, ama pengine hata kama ni mtu yeyote tu ambaye tumeshare naye story life yangu mimi na yeye, kama nikipata nafasi kama hiyo ni share naye story kama hiyo, kuna lugha, kuna design, kuna maelezo zaidi ambaye naweza muelezea akaelewa na akajiepusha, kwa sababu kumeza dawa kama hiyo pia si rahisi. Dawa yenyewe ni kubwa, alafu ni kila siku. Sasa na hujui kama ita
Alex bado hajakata tamaa ya kuishi maisha mema katika siku zake za usoni na anaeleza kuwa bado ndoto yake ya kuoa na kuanzisha familia haijazimwa. Alex ni mfano tu wa baadhi ya vijana wanaoishi katika uwanja huu wa Ziwani na wanaopitia hali ngumu ya maisha licha ya kuwa wao ni vijana waliosoma na wana stakabadhi za kuthibitisha hili.
Uguzi upande wa afya yangu vile nilikuwa naeleza tangia hapo awali kwa mimi natumia ARVs ama natumia dawa za ukimwi. Mimi ningetaka pengine pia wahusika wa serikali ambao wananisikiza sasa, ambao wananitazama, ningetaka tu niwaambie, naombeni, naomba mnitafute, naomba mnitafute tu, naomba tu tafadhali ofisi za serikali ambayo inahusika na watu kama mimi. Mimi niko Ziwani, nimekuwa nameza hiyo dawa pia kwa njia ya shida, kwa sababu niko nje, sina mahali mwafaka kumeza hiyo dawa. Sometimes sina chakula. Na nafikiri ndugu zangu, ama nafikiri kwa ofisi ambao wananisikiza, ama kwa mtu ambaye wahusika wa watu kama sisi wa ARV, watu ambao wanatumia dawa za ukimwi kama mimi, nafikiri mnanisikiza, mnanitazama. Kusema ukweli wa Mungu, mimi niko tu mahali nje, sina mahali ambaye niko. Na hizo dawa siko na njaa, mnafahamu. Siko na challenges nyingi sana ambaye siwezi eleza kwa jumla kwa ajili ya muda, siwezi eleza kwa ajili ya muda. Kusema kweli, naomba tu mimi kama ingewezekana mje Ziwani mnitafute. Mimi majina yangu naitwa Alex Kasaini Ngisha. Naomba mnitafute jamani. Mkinitafuta kuna mengi ambayo naweza zungumza na nyinyi, na niko na mengi zaidi. Na mnaweza niweka mahali pengine ili maisha yangu pia isidi kusonga mbele kama watu wengine. Na kwa sababu nimeng'ang'ana mpaka sasa hivi vile mnanitazama niko hivi, lakini maisha ni ngumu na ni ngumu sana upande wangu. Naam. Kufanya ile ndoto yangu ile ndoto itimie, nikaamua Kwenda driving. Na kulikuwa na baada ya kwa wakati nilikuwa naenda driving kulikuwa na changamoto sana. Kwa sababu sasa utafanya sasa nisha book drive license, mimi niko nje. Sasa ni fair utatafuta nauli ya kwenda driving, ni time ya class ama ni time ya kusurvive ama ni time ya nini? Haikuwa rahisi. Ilikuwa kweli yenyewe kweli umesikia nikicomplain kwamba kuna kama vile niko hapa sasa kwa miaka nikitafuta kazi na mimi mwenyewe ndio huyo, ni hali yangu ndio hivyo ilivyo. Na kweli kusema kweli, kama mimi kama kweli nitapata hata kazi ama katika ile pilika pilika ya kutafuta kazi, mimi kwanza napenda sana watoto, napenda sana watoto wadogo, napenda yani mtoto yeyote, yani si mtoto wangu wala mimi, yani maisha, katika maisha yangu yote napenda sana na watoto wananipenda, niko na damu ya kupenda na watoto, na mimi mwenyewe napenda watoto na najua kutekea watoto, napenda sana watoto wadogo. Kwa hivyo ni kwamba kusema kweli, katika pilika pilika hapa na pale ya maisha nini, natamani kuwa na familia, na huenda kama nitapata familia, story kama yenye tunashare kabla, sijui kama mwenzangu atakuwa pengine mwajiriwa kama mimi, sijui, lakini kama huenda hata kuwa ama awe mwenzangu, basi bila shaka lazima nifanye kikao.
Kwa wafadhili ambao wangetaka kuwasiliana na Alex, nambari yake ya simu ni 0711869029. Njeri Masi, Runinga ya Boss, Mombasa.